Mtazamaji, kwingineko ni kwamba mgombeaji wa urais wa Azimio la Umoja wa Kenya Raila Odinga amekubali uamuzi wa mahakama ya juu ambao umeidhinisha kutangazwa kwa William Ruto kuwa rais mteule.
Odinga amesema kwamba muungano wake umekubali uamuzi wa mahakama ya juu ijapokuwa umetofautiana vikali na uamuzi huo.
Baada ya mahakama ya juu kuzima azma ya tano ya urais kwa mgombeaji wa Azimio One Kenya Raila Odinga, waziri huyo mkuu wa zamani kupitia taarifa amekubali matokeo ya maamuzi ya mahakama hiyo. Odinga anasema, tumekuwa watu wa kuheshimu sheria na katiba, na kwa msingi huo tunaheshimu maoni ya mahakama ya juu, ijapokuwa leo hatukubaliani nayo kabisa. Raila Odinga ameonekana kusinywa na jinsi majaji wa mahakama ya juu walivyochukulia ushahidi waliowasilisha. Katika taarifa yake anasema, mawakili wetu waliwasilisha ushahidi wa kutosha na ukweli ulikuwa upande wetu, lakini majaji wakaona vinginevyo. Tunasikitishwa kuwa majaji wametupilia mbali hoja zetu zote 9 kupinga matokeo ya urais na ambayo imesababisha utumizi wa lugha iliyotiwa chumvi kupinga madai yetu.
This also turned out to be no more than hot air, and we were taken on a wild goose chase that yielded nothing of probative value.
Odinga ameahidi hivi karibuni kutangaza mipango yao ya kuendelea na harakati za kufanikisha uwepo wa uwazi, uwajibikaji na demokrasia. Odinga ambaye amekuwa mgombeaji wa urais aliyependekezwa na Rais Uhuru Kenyatta amesema kuwa, na nikimnukuu, uamuzi huu wa mahakama sio mwisho wa muungano wetu. Kwanza sasa umetutia ari kuendeleza juhudi zetu maradufu katika harakati zetu za kubadilisha nchi hii kuwa na demokrasia ambapo kila Mkenya atahisi kukubalika. Mgombeaji mwenza wa Odinga Martha Karua kupitia mtandao wake wa kijamii amesema kuwa, na nikimnukuu, mahakama kuu imezungumza na heshimu, lakini ninatofautiana na maamuzi yao. Mawakili wa Azimio wanashikilia uamuzi huo wa mahakama pia ulikuwa na cheche za siasa.
Courts sometimes make mistakes which are to be corrected over time. Courts make political decisions.
Kinara wa Wiper Kalonzo Musyoka naye licha kukubali amepinga maamuzi ya mahakama hiyo, akisema kuwa inasikitisha sana jinsi majaji hao walivyotupilia mbali ushahidi wao na kukosoa taarifa kwamba ushahidi wao ulikuwa wa uongo. Vincent Oduor, NTV.
Naam, asante.